Kwa hivyo wakati nilikuambia ufupishe vivumishi, nilitaka ufupishe vivyo hivyo, umeona. Tunaona hiyo ni rahisi. Kwa hivyo vivumishi ni wingi na katika aina hii ya maneno ya vivumishi umoja ni kivumishi, na kivumishi au vikiwa vingi ni vivumishi, inatokana na neno vuma. Si unaona hii vivumishi inatoka na neno nini? Vuma. Si unaona vuma? Vuma ni kufanya nini? Kitu kama kinavuma kinafanya nini? Kinatoa habari. Kimevuma sana, kinatoa habari. Kwa hivyo ndio maana unaambiwa vivumishi kutokana na hapa hivi vumi ni maneno ambayo hutoa habari zaidi kuhusu nomino, si ndio? Huelezea zaidi kuhusu nomino. Kwa hivyo lazima nomino hiyo ili iweze kuelezewa zaidi iwe katika ile nini? Sentensi, si ndio? Vivumishi huelezea zaidi kuhusu nomino. Kwa hivyo nomino inakuja kabla ya nini? Ya kivumishi. Umeelewa? Kisha kuna aina 9 ya nini? Ya vivumishi. Aina ni 9 za vivumishi. Angalia, kuna vivumishi vya nini? Vya sifa, kuna vivumishi vya nini? Vionyeshi, kuna vimilikishi, viulizi, vya idadi, vya pekee, vya nomino, virejeshi na visisitizi. Kwa hivyo zote wakati wote unakumbuka ni 9. Kwa hivyo tuanze na vile vya sifa. Vya sifa huweza kuonyesha tabia ya nomino. Yaani nomino inaweza kuwa ni refu, inaweza kuwa ni safi au inaweza kuwa ni ghali. Refu pale unaweza kusema mti huu ni mrefu, si ndio? Ndio maana tumeweka kistari kifupi pale. Kwa hivyo ndio maana ukapewa sentensi pale, kwa mfano mwanafunzi mwerevu alipita mtihani. Si unaona mwerevu inaelezea kuhusu mwanafunzi, inaelezea kuhusu nomino nini? Mwanafunzi. Ukapewa pia mfano mwingine, majina hayo marefu ni magumu kutamka. Si unaona ile refu? Kwa hivyo inaelezea kuhusu nini? Majina, si ndio? Inaelezea zaidi kuhusu majina. Kwa hivyo tunasema ni marefu inaonyesha tabia ya nomino au sifa ya nomino. Pili, tumesema kuna vivumishi vionyeshi, na vionyeshi huonyesha mahali kitu kipo. Unaona vile nimekuorodheshea pale, kama imeishia kwa u au a, u au i, hiyo ina maana ni nini? Kitu kipo, kiko wapi? Hapo karibu, kiko karibu. Kama ni hizi tatu, ina maana kuwa kitu kiko nini? Karibu. Kama kimeishia kwa o, inamaanisha kiko nini? Mbali kidogo. Kama kinaishia kwa le, inakuwa ni mbali kabisa. Mbali kabisa. Kinakuwa ni mbali kabisa. Kwa mfano nitakupa hapa ndio uniambie kitu hicho kiko wapi. Uniambie kitu hicho kiko wapi. Mti huo ulikatwa. Mti huo ulikatwa. Mbali kidogo kwa sababu imeishia kwa o, si ndio? Nipe mti huu. Karibu vizuri. Amesafiri kwenda huko. Mbali kidogo, si ndio? Imeishia kwa o. Ona watoto wale.
Mbali kabisa.
Mbali kabisa. Kwa hivyo unaangalia vile inaishia. Wakati mwingi ndio niweze kukubali kukumbuka kwa mtihani nilikuwa naandika hivi. Kwanza naandika a hapa. Alafu kuna kuwa na e, naandika mwisho e, si ndio? Alafu kuna kuwa nini nakuja katikati? A E I nakuja katikati, si ndio? Kisha nakuja O U. Kwa hivyo naja A naenda nini? E naiandika mwisho. Unaelewa? Nikitoka E naenda nini? Katikati naiandika nini? E. Nikiandika E ndio naenda nini? Narudi tena nyuma naandika nini? O. Ndio nikiandika O sasa naenda mwisho kwa mwisho naenda kuandika nini? U. Kisha sasa naweka hivi vistari. Si imekwisha? Najua hii ni karibu, mbali kidogo, mbali kabisa. Nimesema nini? Ilikuwa naandika hivi. Unaona A? Alafu naenda mwisho sasa naandika nini? E. Alafu naenda katikati naandika nini? E. Alafu naenda upande wa kulia naandika nini katikati? O. Kisha nakuja upande wa kushoto naandika U. Sasa unagawa sasa, za kwanza unajua ni tatu. Kisha O na e. Si ni hivyo? Kwa hivyo unakumbuka hivyo kwa haraka kwenye mtihani. Tumeelewana? Kwa hivyo hivyo ni vivumishi vionyeshi. Kisha kuna vivumishi vimilikishi. Vinaonyesha kuwa na kitu fulani. Yaani nomino ni mali ya nani? Wale ya kawaida ni mali ya nani? Kumiliki si ni mali ya mtu. Umemiliki kitu fulani ni mali ya nani? Kwa hivyo unaweza kuwa na mfano kama ako, enu na ao. Lakini angalia hapa ili ujue vimilikishi hivyo nimekuandikia katika nafsi zote tatu. Kuna nafsi ya kwanza, nafsi ya pili na nafsi ya nini? Ya tatu. Kama ni nafsi ya kwanza umoja unatumia nini? Angu. Kama ni nafsi ya kwanza wingi unatumia nini? Etu. Nafsi ya pili umoja ako. Nafsi ya pili wingi ni enu. Nafsi ya tatu umoja ni ake, wingi ni ao. Hivyo ndio unapaswa kujua ni gani utatumia wapi wakati wote. Angu si unajua hapa nafsi ya kwanza inakuwa ni mimi. Kama ni wewe sasa ndo unatumia nini? Si ndio? Lazima sasa huo unazikumbuka namna hiyo vile vimilikishi. Pia tuendelee na aina ya nne ya vivumishi. Kuna vivumishi nini? Viulizi. Tuko hapo kwa viulizi. Viulizi ni vya kufanya nini? Vya kuuliza. Kwa hivyo kunaweza kuwa na mfano, unaweza kutumia p, gani na ngapi. Muhimu kukumbuka baada ya viulizi hivi lazima uweke alama ya kuulizia. Pale mwisho lazima uweke alama ya nini? Ya kiulizi. Si ndio? Lazima uweke pale mwisho kwa sababu unauliza kitu. Kama ni kwa mfano ule mzizi wa p, unauliza swali kama chungu kipi kilivunjika jana? Si ni swali? Kama ni kwa mfano unazungumzia asali, ni asali ipi iliyonunuliwa? Au ni mavuno yapi yaliyofurahisha mkulima? Ukitumia gani unaweza kusema umepitia mlango gani? Kumbuka ni swali, si ndio? Viulizi vyote ni swali. Au unaweza kusema ushanga gani umetengenezwa asubuhi? Kama unatumia ngapi, unaweza kusema miche mingapi ilipandwa shambani? Au ndizi ngapi zimeiva? Au mahali pangapi palipoharibiwa? Kwa hivyo hivyo ni vivumishi vya nini? Vya idadi. Haya, kisha twende samahani, si vya idadi, viulizi. Samahani, ni vivumishi vya nini? Viulizi. Ndio sasa twende katika idadi. Umeandika vile vya idadi? Kwa hivyo vivumishi vya idadi huonyesha wingi au uchache. Kwa hivyo inaweza kuwa ni wingi wa watu au wanyama. Kwa hivyo inaonyesha wingi au uchache. Na kuna idadi kamili na idadi ya nini? Ya jumla. Idadi ya jumla ni kunatumia kama chache na ingi. Lakini idadi kamili unasema ni ngapi? Ni moja, ni mbili, ni tatu, si ni kamili? Kwa mfano unaweza kusema tunda moja linatosha. Wachezaji 7 wanaweza kucheza nini? Raga. Hiyo ni idadi kamili. Kama ni idadi kwa jumla, hujui ni gani umejumlisha tu, unaweza kusema wanafunzi wengi walihudhuria nini? Mkutano. Au unaweza kusema ni mawe machache tu yaliyochimbuliwa. Kwa hivyo umezungumzia idadi kwa jumla. Kisha kuna vivumishi vya pekee. Vinaitwa vya pekee kwa sababu vinatumia sheria za kipekee kisarufi. Kila moja ina sheria zake. Muhimu ni kujua kuwa vivumishi vya pekee ni vingapi? 6 peke yake. Ni 6. Ndivyo hivi hapa. Kuna ote, oote, enye, enyewe, ingine na ingineyo. Ni hizo 6. Kwa hivyo kila moja iko peke yake. Kama ote huonyesha idadi nzima bila kubakisha kitu, au ubakishi chochote pale. Kwa mfano unasema nini? Amekula chakula chote hajabakisha, si ndio? Bila kubakiza, yani idadi nzima. Hata ungesema bila kubakiza au bila kubakisha ni sawa, si ni sawa? Au bakishi, meli yote ilijaa shehena. Au unasema mkono wote unauma. Aya, oote ni bila kubagua, yaani ubagui wala uchagui. Aha. Kwa mfano unasema mti wowote utakaoleta utafaa kwa kazi hii. Au unasema karatasi yoyote itafaa kwa kuandika.
Mahali popote nilipotembelea nilikaribishwa vizuri. Kwa hivyo hakuna bila kufanya nini? Kubagua popote, si ndio? Au bagui. Kisha enye. Enye huleta maana ya kuwa na. Kuwa na, yaani ni kule kumiliki kitu. Si tulisema mali ya mtu? Kwa hivyo unasema mtu mwenye maringo, si maringo ni yake? Pia kuna nyumba hii ni ya waziri mwenye gari kubwa, si ni ya huyo waziri? Amemiliki hilo gari kubwa. Aya, kisha kuna enyewe. Enyewe huonyesha nini? Hiyo tu pekee. Hiyo pekee tu, hakuna ingine, hiyo pekee. Tumeandika hivyo. Hiyo, hii ni hiyo pekee tu. Labda hati yangu labda uisomi vizuri. Hiyo. Hiyo pekee tu, hiyo ndio maana yenyewe. Mfano, chumba chenyewe kilikuwa kikubwa. Ni hicho tu, hakuna kingine. Ni hiyo tu peke yake, ni hicho tu chumba hicho peke yake. Sikio lenyewe lilikuwa linauma, ni sikio hilo tu, hakuna sikio lingine. Pia unaweza kusema ngoma yenyewe ilikuwa inavuma, ni hiyo peke yake, hakuna nyingine. Kisha ukiangalia ingine ni nyongeza zaidi. Kuna zile ziko hapo lakini unaongezea nyongeza, unaongezea. Au unaweza kusema zaidi ya hizo. Kwa mfano, msichana yule mwingine hana viatu, si ndio? Wacha huyu yuko hapa, ule mwingine, si ndio? Umeongezea. Vile vile unaweza kusema mfuko huu na ule mwingine unafanya nini? Unafaa. Mfuko huu na ule mwingine, yani ukuongezea ule mwingine, si ni sawa? Kisha ingineo ina maana gani? Tofauti na. Tofauti na. Kwa mfano unaweza kuambiwa leta jiwe hili na jinginelo litakalofaa kwa kazi hii, si unaongezea lingine? Ehe. Pia unaambiwa baba alitupatia kalamu hizi na nyinginezo kuwa zetu. Kwa hivyo tofauti na hizo aliwapa nini? Zingine. Ukitumia hizi zangu ndio utaweza kuelewa kwa urahisi, si ndio? Haya, tuangalie aina ya saba ya vivumishi. Kuna vivumishi vya nini? Vya nomino. Ili kujua vivumishi vya nomino lazima kuwe na nomino ngapi? Mbili katika sentensi. Zinafuatana. Unaona nomino mbili? Zinafuatana na huwa zinatamkwa kama moja. Yaani nomino ya pili inaelezea nini? Ya kwanza. Muhimu ni hivyo. Ukiona vivumishi vya nomino lazima kuwe na nomino ngapi? Mbili katika sentensi. Nimekuandikia hivyo. Lazima ziwe mbili. Na ile nomino ya pili inaelezea nini? Ya kwanza. Kwa mfano unasema mwalimu mwanafunzi anatufundisha Kiswahili. Mwalimu mwanafunzi. Mwanafunzi inaelezea mwalimu, si mwalimu tu, bado yuko shule, si ndio? Kwa hivyo ndio maana anaitwa mwalimu mwanafunzi. Pia unaweza kusema, nimekupa mfano pale, padre mzungu. Si padre tu, ni nani? Ni mzungu, si ndio? Ni mzungu. Aya, pia unaweza kusema mama mzazi alinitembelea shuleni. Si mama tu, yeye ni mzazi pia, si ni sawa? Au unasema askari jela anawalinda mahabusu. Inaelezea kuhusu askari, si askari yoyote, ni yule wa wapi? Wa jela. Umeelewa? Kisha kuna vivumishi virejeshi. Hivi huturejesha kwa nomino, inarejelea ile nomino iko pale kwenye sentensi, au inaturudisha nyuma kwa nomino ambayo iko katika sentensi, inaturejelesha. Ndio vina virejeshi, kurejea, si ni kurudi, inaturudisha kwa nomino. Na hapo virejeshi vinakuwa ni viwili wakati wote, kuna amba na kuna nini? O rejeshi, si ndio? Kwa hivyo unaambiwa nini? Kwa mfano katika sentensi umeandika mfano upi jana? Ukiandika ukifupisha uliandika mfano upi? Unasema kiti ambacho kilivunjika kimetengenezwa. Sinarejelea kiti. Inaturudisha nyuma kwa kiti, si ndio? Kwa hivyo lazima ifuatane. Ukiangalia hii amba lazima ifuatane na nini? Na nomino. Yaani zifuatane. Aya, asikiliza, chumvi ambayo itabaki iwapi? Au samani, chumvi ambayo ilibaki iwapi? Si inaturudisha kwa chumvi. Lazima inafuatana, nomino inafuatana na ile amba. Angalia vile vile kiti ambacho kilivunjika kilitengenezwa, inaturudisha kwa nini? Kwa kile kiti, si ndio? O rejeshi, huwezi ukatumia amba na o rejeshi katika sentensi moja.
Unaweza tu kutumia amba peke yake au ukatumia nini? O rejeshi peke yake. Kwa mfano unaweza kusema jani lililoanguka limerokotwa, si ndio? Jani lililoanguka limerokotwa. Si unaona ile lo pale ndio imeakisha o rejeshi. O rejeshi inakuwa ndani ya kitenzi. Ile o inakuwa ndani ya nini? Kitenzi. Aha. Si umeonyeshwa vizuri ukurasa 64? Umeonyeshwa hapo 64 vile unaweka ndani. Sukari inayopendwa. Si unaona ile yo? Ile yo ndio inaonyesha nini? O rejeshi. Kwa ngeli ya EE kurasa 64, uko hapo? Uko hapo? Aha. Kwa hivyo nimekwambia ukuta uliojengwa. Si unaona ile o? Ndio o rejeshi iko hapo, si ndio? Haya, tuangalie ya kwanza, muhunzi aliyekuja. Si unaona o rejeshi iko kwa ile ye? Kwa hivyo lazima o rejeshi huonekana ndani ya nini? Ya kitenzi. Inaonekana ndani ya kitenzi. Kufanya zoezi utaona vizuri. Haya, tuangalie vivumishi visisitizi. Utapata vitabu vingine vinaita vivumishi vionyeshi visisitizi, lakini vinaitwa visisitizi. Vinaitwa visisitizi kwa sababu kusisitiza si ni kurudia rudia. Unarudia rudia hivi, urudiwa rudiwa. Kwa mfano huu huu nimekupa pale na hii hii, si ndio? Kwa hivyo lazima uzingatie wakati ulionyesha. Unakumbuka tukionyesha aina ya pili ya nomino vionyeshi, tulisema kuna vile vya karibu vinaishia kwa a, u, i, vya mbali kidogo kwa o, na vya mbali kabisa na le, si ndio? Kwa hivyo unatumia hivyo. Sasa kwa mfano ukiambiwa mti uko karibu, unasema mti huu huu, si ndio? Si nimekuandikia hapo mti huu huu, si ndio? Unasema viti vivi hivi viko wapi? Viko karibu. Si imeishia kwa i. Si tunatumia vile vya vionyeshi. Haya, ukisema karatasi na iko mbali kidogo unasema karatasi. Karatasi na iko mbali kidogo unasema hiyo hiyo, unaiandika hivi. Hiyo hiyo. Siko mbali kidogo, inaishia kwa o. Haya, wacha nikupe neno lingine mti. Tumeshazungumzia mti, si ndio? Kiti kiko karibu. Kiti kiko karibu. Kiko kiki hiki kiko karibu. Angalia pongeli ya kivi. Kiki hiki. Maziwa yako karibu. Maziwa yaya yaya. Haya, vizuri. Twende mbali kidogo. Uzi mbali kidogo. Uzi, unaendelea vizuri. Ni huo huo. Uzi, si ndio? Haya, tuzungumzie nini ingine sijakupa. Mahali mbali kabisa, mahali mbali kabisa. Vizuri, pale pale, vizuri sana. Haya, nini ingine sijakuuliza? Jino mbali kabisa, jino. Lile lile, vizuri, si ndio? Haya. Kwa hivyo ili tufike pale nataka ufanye zoezi. Twende sasa, turudi nyuma kwa zoezi.